Na Sila waliomba, Paulo na Sila waliomba, milango ya gereza ikafunguka, milango ya gereza ikafunguka. Hujambo mtoto mzuri unayeniangalia? Natumai wewe ni mzima wa afya tele. Na kuona, hebu fanya fanya mazoezi, jinyoshe. Safi sana. Namna hiyo. Mimi naitwa Mwalimu Steeven NANYUNI Titus. Niko hapa mbele yako. Bienve Ministries Online. Unajua online? Yaani huwezi kunishika na mimi siwezi kukushika, lakini unaweza kunitazama. Si unaniona eh? Hebu cheki nilivyopendeza. Niko smart. Natumai na wewe hata kama uko nyumbani uko smart. Umependeza. Si mnaogaga eh? Kama unaoga uko smart. Unatakiwa uoge asubuhi, mchana na jioni. Kwa nini? Kwa sababu sasa hivi mnacheza sana. Hamwendi shule, mko mnaenjoy likizo. Lakini naamini likizo hii mnajifunza mambo mengi mazuri. Si ndio eh? Si ndio eh? Lakini pia tunajifunza kusoma masomo ya shuleni. Lakini pia tunajifunza neno la Mungu online. Kwa hiyo nikukaribishe, unisikilize, nikufundishe. Wazazi mnaoniangalia na wasalimuni sana. Shikamoni wazazi. Na nyie watoto wadogo, mbo mnisalimie mwalimu wenu. Marhaba, hamjambo? Amina, na mimi sijambo. Leo nimekuja na mambo matatu. Sema matatu. Sema matatu. Mambo matatu. La kwanza nitawafundisha mstari wa moyo. Kama una daftari, una Biblia, una kitabu cha nyimbo. Vitu vingapi? Vingapi? Daftari, Biblia, kitabu cha nyimbo. Tuseme wenyewe cha kwanza, cha pili, cha tatu. Safi sana. Hakikisha viko hapo karibu yako. Yaani hakikisha unavyo. Ili tutakapoanza kusema mstari wa moyo unaandika. Nikisema somo unaandika. Alafu baadaye unaanza kupitia mwenyewe taratibu. Hiyo ni homework. Siku nikija nyumbani kwenu, alafu nikuulize tulijifunza nini, nataka uniambie. Sawa mtoto mzuri eh? Unaniambia mwalimu, tulijifunza 1, 2, 3. Alafu na mimi nakupa zawadi. Unajua zawadi gani? Sikwambii mpaka utakaponitajia. Kwa hiyo sehemu ya kwanza mstari wa moyo. Sehemu ya pili tutajifunza neno. Mnajua neno la Mungu kama tunavyojifunza kanisani. Na leo tutajifunza neno la Mungu hapa. Na somo letu litatoka Zaburi 98 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Unaandika eh? Narudia. Zaburi 98 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Na kichwa cha somo inaitwa hivi: Nimwimbie Bwana wimbo mpya. Si mmeona hapa nimeanza kwa kuimba eh? Nimeruka, nimecheza. Hebu tuimbe tena. Paulo na Sila waliomba, Paulo na Sila waliomba, Milango ya gereza ikafunguka, milango ya gereza ikafunguka. Nimegundua kuna watu wananitegea. Sasa imbeni wenyewe. Haya, simama. Sasa tunaanza kucheza Paulo na Sila. 1 2 3, unaimba wenye mimi siimbi. 1 2 3, twende. Yule anaimba kivivu, nimekuona. Nimekuona wewe Chibonge, wewe unaimba kivivu. Tujifunze kuimba. Sawa watoto wazuri eh? Mimi najua kuimba. Na wewe jifunze kuimba. Kwa hiyo somo letu la leo ni mwimbie Bwana wimbo mpya. Alafu tutakuja kipindi cha nyimbo. Hiyo ni sehemu ya tatu. Tutaimba, tutasifu, tutaruka. Si tunapenda kuimba? Na Mungu anapenda kuimbiwa. Mungu anapenda sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikukaribishe, sogea karibu na TV, relax, eh? Hebu relax, jipe nafasi. Kama unaona mwenzako anakubanabana na nafasi ipo, sogea. Mwenzako akisogea naye anasogea na kusogelea, sogea. Hakikisha unapata nafasi, una relax. Mfanya hivi kwanza. Kama bosi, unajua wewe ni bosi eh? Fanya hivi. Jipe nafasi. Jipe nafasi, hakikisha una nafasi nzuri. Safi sana. Sasa fungua Biblia yako, tuanze na mstari wa moyo. Nilisema Zaburi 98 1a. Zaburi 98 1a. Tuseme peke yetu Zaburi. Zaburi 98 1a. Tuseme tena peke yetu Zaburi. Ehe. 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 Safi sana. Inasemaje? Mwimbieni Bwana wimbo mpya. Tuseme tena, mwimbieni Bwana wimbo mpya, kwa maana ametenda mambo ya ajabu. Safi. Turudie tena, mwimbieni. Mwimbieni Bwana wimbo mpya, kwa maana ametenda mambo ya ajabu. Tuseme peke yetu. Ehe. Ehe. Safi tena. Ehe. Ehe. Safi sana. Sasa nataka tuseme pamoja na mimi. Mtakuwa mnanifuata nyuma yangu eh? Tuseme mwimbieni 1 2 3. Mwimbieni Bwana wimbo mpya, kwa maana ametenda mambo ya ajabu. Mambo ya ajabu. Tuanze Zaburi. Zaburi 98 1a inasemaje? Mwimbieni Bwana wimbo mpya, kwa maana ametenda mambo ya ajabu. Safi sana. Hakikisha unaandika, hakikisha unasoma. Sawa eh? Sawa eh? Mnaujua ule wimbo wa soma neno lake Mungu, lake Mungu, lake Mungu. Soma neno lake Mungu ili ukue. Soma neno lake Mungu, Lake Mungu, lake Mungu. Soma neno lake Mungu ili ukue. Sawa eh? Mmeshapata eh? Sawa. Sasa tunaanza tena kusema mstari wa moyo, tunaanza Zaburi. Sawa eh? Tuseme tena wote, 1 2 3, Zaburi. Zaburi 98:1a inasemaje? Mwimbieni Bwana wimbo mpya, kwa maana ametenda mambo ya ajabu. Safi sana. Sema amen. Sawa. Sasa tumeshamaliza mstari wetu wa moyo. Si mnaona ulivyokuwa mfupi eh? Mfupi alafu mtamu. Kwa hiyo naamini utaukariri vizuri vizuri sana. Sawa mtoto mzuri eh? Sawa mtoto mzuri eh? Ukisahau unamwambia mzazi, unamwambia mama, mama nikumbushe. Au unamwambia baba, baba nikumbushe. Au unamwambia dada, dada nikumbushe. Dada anakukumbusha. Sawa mtoto mzuri eh? Sawa. Sasa tumemaliza sehemu yetu ya kwanza. Tunaingia sehemu ya ngapi nilisema? Ya ngapi nilisema? Ya pili. Safi sana. Tunaingia sehemu yetu ya pili, na hii ni neno la Mungu. Nataka tujifunze habari za Mungu. Sawa eh? Sawa eh? Sasa hapa ndio mahali nataka ukae, unisikilize, unipe nini? Sikio lako. Mimi sing'ati sikio, yani nataka unisikilize. Sawa eh? Unanitegea sikio kwa makini kabisa. Haya sasa watoto wazuri, karibuni. Lakini tumshukuru Mungu kwa ajili ya neno. Fumba macho yako hapo hapo ukiwa umetulia. Tuombe. Ninakushukuru Mungu kwa ajili ya wakati huu tena. Karibu utufundishe. Tujifunze yanayotoka kwako. Amen. Sawa mtoto mzuri. Niliwaambia somo letu linaitwa Nimwimbie Bwana Wimbo Mpya. Wangapi wameshawahi kuimba? Hapo sasa. Wangapi wameshawahi kuimba? Wote naona, yani naona kama mmenyosha mikono wote. Yaani mnaniona? Mimi nawaona mjue. Naona kama mmenyosha vidole wote. Sawa. Sasa umewahi kuimba wimbo gani kule Sunday School? Kule Sunday School umewahi kuimba wimbo gani? Kuna nyimbo nyingi. Kuna Paulo na Sila waliomba, halafu kuna soma neno lake Mungu, halafu kuna funga mikanda pambana, pambana na Yesu, funga mikanda pambana, pambana na yeye akija kwa nyuma, eh? Alafu tunarukaje vile hivi? Basi kumbe sisi wote tumeimba. Sasa leo nataka niwafundishe kwa nini tumwimbie Bwana wimbo mpya. Aya, nikuulize swali. Hivi unakumbuka watu ambao walifanyiwa mambo makubwa na Yesu? Unajua mambo makubwa? Yaani wale wagonjwa waliponywa, eh? Mnakumbuka eh? Yesu aliponya viwete. Mnakumbuka eh? Aliponya vipofu. Hivi nani anamjua kipofu hapa? Kipofu anakuwaje? Kipofu anakuwaje? Kipofu ni mtu ambaye haoni, yani yeye anakuwa anatembea hivi hivi, yani akitembea anajigonga, akienda huku huku, oh, anajigonga, si mnajua eh? Mpaka mtu atokee anamshika mkono, alafu anamwambia pita huku, pita huku, pita huku, njoo huku, njoo huku, njoo huku. Alafu yule kipofu Anamfuata. Yesu aliwaponya vipofu, lakini watu wengine ni viwete. Mnajua kiwete ni mtu wa namna gani? Mnajua wale wanaotembea, wengine hawana mguu mmoja, wanatembea na magongo moja, gongo moja huku, gongo lingine huku, afu wanatembea hivi. Mnajua Mnajua mshai kuwaona Hata wale Yesu aliwaponya. Watu wengine ambao waliponywa na Yesu, mnamkumbuka? Nimemkumbuka bibi mmoja hivi, alikuwa anatembea hivi, alikuwa na kibiongo. Akawa anatembea hivi, watu wanamuonea huruma anavyotembea, vile alivyoinama anaumia, lakini hana mtu wa kumsaidia. Lakini alipokutana na Yesu, Yesu akaenda akamshika mgongo wake. Si alikuwa hivi? Yesu akamshika mgongo, alipomshika mgongo, afu akaanza kunyanyuka, akanyanyuka, akanyanyuka, afu akanyanyuka. Akawa mzima. Akawa kama wewe, akawa kama mimi, akawa hainami tena. Lakini kuna mtu mimi namkumbuka. Huyu mtu alikuwa amekufa. Hapo alivyokuwa amekufa huyu mtu, Yesu akasikia kwamba kuna mtu amekufa. Huyu mtu unajua anaitwa nani huyu? Mimi namkumbuka, anaitwa nani? Anaitwa nani? Lazaro. Unamkumbuka Lazaro wewe? Lazaro alikuwa amekufa. Yesu akasikia kwamba Lazaro amekufa. Siku moja akaenda nyumbani kwa Lazaro. Dada yake Lazaro wale kina Martha wale walipomwona Yesu akamkimbilia, akamwambia Yesu, kaka yetu amekufa. Yesu akamwambia twendeni. Yesu kina Mariamu akampeleka Yesu kaburini. Kufika Yesu akaangalia kaburi. Unajua Yesu Yesu akaangalia kaburi, hapo akasema, we Lazaro, njoo huku nje. Lazaro sasa akatoka kaburini, akawa anakuja, anamfuata Yesu. Watu walivyoona wakakimbia. Wewe ungekuwa ungekaa, hata mimi ningekimbia. We mtu amekufa afu anakuja anatokea, mimi nakimbia. Lakini Yesu alimponya. Hapo alivyomponya akawa kama sisi, hapo akawa anatembea, akawa anakula. Yesu huyo. Kwa hiyo Yesu alifanya mambo mengi makubwa, mambo mengi ya ajabu. Hivi wewe Yesu alishawahi kukufanyia nini cha ajabu? Kitu gani cha ajabu Yesu alishawahi kukufanyia? Mimi nakumbuka, mimi hapa, sio wewe, mimi hapa. Kuna siku moja nilikuwa naumwa. Nilikuwa naumwa kichwa kilikuwa kinauma, kikaa hivi kinauma, nalala kinauma, natembea kinauma, nakula dawa bado kinauma. Nikasema, we kichwa, mbona unaniuma? Mimi naumia. Nikakumbuka, nikasema, ngoja nimwambie Yesu. Nikapiga magoti. Tunapiga magoti usiku tunapotaka kuomba. Au wewe unaomba ukiwa umelala umejifunika shuka unaomba? Wewe unatakiwa ushuke kitandani unapiga magoti hivi hivi. Alafu unaweka mikono kifuani. Alafu ndio unaomba. Sasa mimi nikamwambia Yesu, nikamwambia Yesu, naomba uniponye kichwa changu kinauma, kisiwe kinauma tena, niwe mzima kuanzia sasa, damu yako initakase, kichwa changu kiwe kizima. Amen. Ile nafumbua macho, najisikia mzima, najisikia nimepona, najisikia kichwa kiumi tena.
Nikasema Yesu ameniponya, Yesu ameniponya. Nikaenda namwambia mama, mama Yesu ameniponya. Nikaenda nikamwambia kaka, Yesu ameniponya. Nikanatembea nashangilia, nafurahia, kichwa kiumi tena. Yesu amefanyaje? Yesu ameniponya. Sasa wewe, Yesu amekufanyia nini kikubwa? Mi najua Yesu amekusaidia, umefaulu mitihani. Au umefeli wewe hapo? Au umefeli eh? Umefeli wewe? Wewe muombe Yesu. Yesu anakusaidia. Yesu anakusaidia unafaulu. Yesu anakusaidia unakumbuka masomo mwalimu aliyokufundisha. Hey, sasa wewe hapo Yesu amekusaidia umefaulu mitihani. Hapo ulivyofaulu mitihani hata hujamshukuru, hata hujashangilia, hujawaambia watu, hujamwambia baba, baba Yesu amenisaidia nimefaulu. Hujawaambia marafiki zako, unaambia marafiki zako Yesu amenisaidia nimefaulu. Hey, kuna wakati ulikuwa unataka nguo za sikukuu, halafu baba alikuwa hana hela. Baba alivyokuwa hana hela, wewe ukaanza kulalamika, ukasema mimi sasa hivi mimi sivai nguo za sikukuu. Sio hivyo wewe. Ukiona baba hana nguo ya kukununulia hela ya sikukuu, unamwambia Yesu. Hey, unanungunika, mimi sasa hivi sivai nguo za sikukuu. Hapo unalia. Usifanye hivyo wewe. Unatakiwa unapiga magoti, unamwambia Mungu, naomba umpe babangu hela aninunulie nguo za sikukuu. Mungu anampa. Kuna wengine wanafanya hivyo, hapo akifanya hivyo wanaona baba anaenda mjini, anakuja na nguo. Anakuambia, "We Joni, nguo zako za sikukuu." He, nguo za sikukuu. Au anakuambia, "We Jeni, nguo zako za sikukuu." He, nguo zangu za sikukuu. Unashangilia, unaenda chumbani, unavaa, unajaribisha, unajiangalia, unaona nimependeza. Unageuka geuka huko kidogo, unaenda unamningishia mama, mama nguo yangu ya sikukuu. Unakuja unamningishia dada, dada nguo yangu ya sikukuu. Unakuwa umefurahi. Sasa Mungu anapokufanyia mambo yote hayo, je, unakumbuka kumshukuru? Unakumbuka kumshangilia kwamba Mungu amenipa nguo za sikukuu, asante Mungu kwa kunipa nguo za sikukuu. Unaanza kuimba, unaanza kuimba, unamshukuru Mungu, unaanza kuimba, unashangilia. Tunafanya hivyo? Au wewe ukishapata nguo za sikukuu, hata baba umwambie asante, unachukua tu unaenda zako chumbani. Baba akikupa nguo ya sikukuu, akikupa sadaka, akikupa nauli, akikupa hela ya kwenda kula outing. Kuna toto hapa tulikuwa tunatokaga outing Na ugonjwa wa corona ukiisha, wazazi wataendelea kutupeleka outing, taenda tunakula kuku, chipsi, samaki, tunakula ice cream, tunakula kule bichi tunakulaga nini? Madafu. Hata mimi nakulaga madafu. Nakula madafu na kunywa na maji yake. Yote tunakula. Tunakumbuka kuambia wazazi asante. Au ukirudi tu bafuni umeoga kulala. Tujifunze kuwashukuru wazazi. Mwambie baba asante, leo umetupeleka kula ice cream. Mwambie mama asante, leo umetupeleka kula chipsi. Mwambie mama asante, baba asante, umenipa sadaka, Mungu akubariki. Unamwombea mzazi. Mungu anazidi kuwabariki wazazi, anawabariki wazazi, wanapata ada, wanakulipia school fees, unaenda unasoma na wewe unakuwa mkubwa, unakuja unakuwa dokta, unakuwa askari, komando, mwanajeshi, unakuwa waziri, unakuwa rais, unakuwa mwalimu kama mimi. Wangapi wanapenda kuwa walimu? Safi. Tujifunze kuwashukuru wazazi. Lakini Tumshukuru Mungu na tumshangilie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapenda tumshangilie kwa kusifu na kuimba, kwa kushangilia kwa moyo. Saa mtoto mzuri, wangapi kuanzia leo wataanza kumshukuru Mungu? Safi sana. Vizuri, hivyo ndivyo inavyopendeza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaingia kwenye kipindi cha sifa. Hichi ni kipindi cha tatu. Si niliwaambia mnakumbuka eh? Sasa tutaenda kuimba wimbo mzuri. Unaimbwa hivi: Asante sana Yesu, asante sana Yesu, asante sana Yesu moyoni. Asante sana Yesu, asante sana Yesu, asante sana Yesu moyoni. Tumeushika eh? Sasa tutakwenda kuimba, tumwambie Yesu asante. Asante kwa sababu gani? Asante kwa sababu wazazi wametununulia nguo za sikukuu. Asante kwa sababu gani? Asante kwa sababu wazazi wametununulia chakula. Asante kwa sababu tumefaulu shuleni. Asante kwa sababu Mungu ametuepusha na ugonjwa huu wa corona. Lakini asante kwa sababu mzazi amepata hela, amenunua bando, akakuwekea Bienve Ministries Online ili upate kujifunza neno la Mungu. Kwa hiyo tunamwambia Mungu asante, na baadaye utamwombea mzazi ili asikose hela ya kukununulia bando nyingine ili akuweke nini? Tuseme Bienve Ministries Online. Sema peke yako, Bienve Ministries Online. Sasa tunaanza kuimba. 1 2 3. Asante. Asante sana Yesu, asante sana Yesu, asante sana Yesu moyoni. Asante sana Yesu, asante sana Yesu, asante sana Yesu moyoni. Magonjwa yanapona, magonjwa yanapona, magonjwa yanapona moyoni. Magonjwa yanapona, magonjwa yanapona, magonjwa yanapona moyoni. Asante, asante sana Yesu, asante sana Yesu, asante sana Yesu moyoni. Asante sana Yesu, asante sana Yesu, asante sana Yesu moyoni. Safi sana mtoto mzuri. Natumai umeimba, umefurahi, umeenjoy, si ndio eh? Basi niwashukuru sana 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 kuanzia pale mwanzo wa kipindi mpaka hapa mwisho. Lakini pia nikushukuru mzazi, mlezi uliyekubali kumwekea mtoto wako kipindi hichi cha kujifunza neno la Mungu ambalo kinapatikana Bienve Ministries Online. Na kuomba mzazi, Mungu akusaidie wakati mwingine upate nafasi umwekee mtoto kipindi hiki ili apate kujifunza akue katika hekima na kimo. Lakini pia usisahau kusubscribe. Subscribe channel yetu ya Bienve Ministries Online ili upate kuendelea kupata vipindi vingine vizuri zaidi zaidi ya hivi. Kwa hiyo nikukaribishe, karibu uwe mwanafamilia pamoja nasi na Mungu akubariki sana.